Hadirin, katika maana ya kujikumbusha, nina hakika katika vipindi vyetu vitatu vilivyopita tumejifundisha maeneo kadhaa yanayohusiana na ibada ya hija na umra. Na katika kipindi kilichopita tulipokuwa tukizungumza mada ya maana, kwa maana ibada, tuliambizana kwamba katika kila jambo kitaaluma lina mambo matatu. Jambo la kwanza huwa ni maana ya ile jambo lile kwa lugha na kwa istilahi yake, kwa maana ya jumla, lakini kwa maana maalum inayokusudiwa. Hii inasababishwa wakati fulani neno moja kilugha hutumika zaidi ya maana moja. Kwa hivyo ili kurahisisha, lazima uwe na maana maalumu unayoikusudia kwa mazungumzo ya siku hiyo, ili msikilizaji asihame kutoka maana moja kwenda maana nyingine. Hii iko kwenye lugha zote. Kwa mfano, lugha ya Kiswahili kuna neno linaitwa kata. Neno kata katika maana zake, chombo cha kuchotea maji kipo kinachoitwa kata, kama ambavyo kuna kikombe, kuna bakuli, kuna upawa, lakini moja ya chombo kinaitwa kata. Lakini kata hiyo hiyo inaweza kuwa ni eneo wanalokaa watu, linaitwa kata ya Ilala, bila ya kubadilisha irabu wala mofimu. Kata inaweza kuwa maana yake ni kuachanisha kitu kwa kutumia kitu kilicho na makali, unakata. Sasa ili muelewane, lazima muwe na maana maalumu mnayoikusudia. Bwana, leo tunazungumzia kata kama eneo wanalokaa watu, ili msikilizaji asije kuwa yeye anaelewa chombo cha kuchotea maji, wewe una safari nyingine na yeye ana safari nyingine. Kwa hivyo tukasema ibada ya hija na umra nazo lazima ujue maana ya jambo lenyewe. Kama nilivyosema, jambo lolote lina maana, lakini lina maeneo yanayohusiana na jambo lile, lakini lina lengo na makusudio ya jambo hilo. Kwa hivyo tuliangalia maana ya ibada ya hija na umra, tukasema katika maana zake hija bimaana alqasd, kwa maana ya kukusudia, na kwa maana hii ya istilahi ni kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada ya hija au kwa ajili ya ibada ya umra. Na tukasema ikiwa hivyo ndivyo katika maana yake, hija ni kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada ya hija au kwa ajili ya umra, jambo hilo, maana hiyo inakwenda mbali zaidi ya kuelewa hiyo ni ziara ya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa ndani yake limetajwa jambo la ibada, maana yake lazima mwenye kufanya kusudio hilo ajue namna ibada hiyo inavyofanyika, kwa sababu ibada kama tulivyoambizana haifanywi kwa namna mtu anavyotaka wala haifanywi kwa namna mtu anavyoweza. Ibada inafanywa kwa namna inavyotakiwa. Sasa ikiwa ni ibada, maana yake lazima ufanye inavyotakiwa, usifanye unavyoweza wala usifanye unavyotaka. Na kwa kuwa inatakiwa kufanywa inavyotakiwa, Linazalika jambo lingine katika maana hiyo. Ni lazima utenge muda wa kujifundisha hilo jambo ili ulifanye linavyotakiwa. Katika msingi huo tukaona ni vema ziwepo siku tutakaa pamoja hivi kabla hatujaanza kutekeleza hiyo ibada yenyewe, ili tufundishane vizuri, ili kusudio letu la nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyopo Maka litimie, na kwa sababu kusudio lenyewe linaambatana na ibada, na tunafahamu ibada inafanywa kwa namna inavyotakiwa, sivyo anavyotaka mtu au sivyo anavyoweza mtu. Jambo hilo linatulazimisha kujifundisha utekelezaji wa ibada hiyo ili tuweze kukamilisha ibada hiyo kwa namna nzuri inayotakiwa itakayokulipa malipo. Na tukasema miongoni mwa maana zake, pamoja na kuwa ni kusudio hilo la kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa kuikusudia kwenyewe ni kwa maana ya ibada, na pamoja na kuwa ni lazima basi ibada hiyo uijue, kwa sababu kila ibada ni maelekezo. Kila ibada ni maelekezo. Hatupangi mashehe wala hawapangi waumini. Haya ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoelezana katika kipindi kilichopita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dhana ya utekelezaji wa ibada ya hija ametuambia maneno meupe kabisa, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu utaratibu wa namna ya kutekeleza ibada ya hija au namna ya kutekeleza ibada zenu. Kwa msingi huu tunalazimika tujifundishe Mtume alifundishaje, alifanyaje, alikeza vipi, alikataza nini. Hilo jambo la msingi lazima tulielewe. Lakini miongoni mwa maana zilizomo pamoja na ujumla hiyo, alhajju annahu min arkani lislam, hija ni katika moja ya nguzo tano za Uislamu. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake hili jambo kimaana linapanuka, sio jambo dogo tena kiasi hicho. Hili ni jambo zito na kubwa linalotoa kipimo cha nani Muislamu na kipimo cha nani si Muislamu. Na tukasema katika maana ya kukumbushana, ikitokea yupo Muislamu aliye na uwezo akakosa kutekeleza ibada hii, yushaku, inashakiwa huyu atakuwa kafiri, kwa sababu jambo hili ahad min arkani lislam, ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Wewe kwa nini hujatekeleza? Na yupo anayeweza kusema sikuwa na uwezo. Tukazungumza katika maana dhana ya uwezo, hasa ukiangalia kwa makini, ni mambo mawili. Uwezo hasa akili timamu, uwezo hasa afya njema. Hayo ni mambo mawili yanayojitamini sana dhana ya uwezo katika jambo hili, kwa sababu tukitafsiri uwezo ni fedha, ikitokea yupo Muislamu mwenye fedha nyingi sana lakini hana akili, wajibu huu haupo kwake, hausiki, hatakiwi kabisa kwenda hijama kwa ajili ya. Naelewa vizuri eh? Awe na fedha mabilioni, lakini kwa kuwa akili zake haziko sawa sawa, ili jambo alimuhusu. Kwa hivyo kwa msingi huu ili jambo pia na wewe litoe kwamba uwezo ni kuwa na pesa nyingi, hapana. Lakini pia uwezo tumesema ni afya njema. Akiwepo mtu ana mabilioni ya fedha lakini afya yake mgogoro, hawezi kutembea kwa miguu wala hawezi kupanda ndege, huyu jambo hili kwake limeondoka. Huyu jambo hili anaweza akafanyiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo dhana ya uwezo pia hapo inaporomoka. Lakini akili timamu ndiyo fakta kubwa kwenye dhana ya uwezo na afya njema. Na tukasema kwa mujibu ule ule tulitolea mifano kwamba wako hapa duniani Tanzania hapa kuna watu wanafanya kazi wanapata mshahara wa kima cha chini cha shilingi 300,000 mpaka 350,000. Lakini alhamdulillah, kwa kufata suna za Mtume, kama ni mwanaume ana wake wawili mpaka watatu, mshahara ndo huo huo. Kwa kila mke ana watoto wawili mpaka watatu mpaka wanne, mshahara ndo huo huo. Hajamwacha mke yoyote kwa sababu la tatizo la mshahara wake, wala hajamfukuza nyumbani mtoto yoyote kwa sababu ya kipato chake kidogo. Kila mke mmoja ana miaka naye 20, mwingine ana miaka naye 18, mwingine ana miaka naye 15, mshahara ndo ule ule. Swali linakuja, mwenzetu unaishije? Bila shaka huyu anatumia akili zake. Pale mshahara unapokuwa hautoshi, huwaambia wanawe, nendeni kwa mangi pale, mwambieni wapeni kilo 1 ya sukari, mwambie baba ataleta. Wakaenda anachukua kilo sukari, wanaleta. Msemo wa kisasa wa Kitanzania, maisha yanaendelea. Kwa akili hiyo hiyo hufikia akajenga nyumba. Kwa akili hiyo hiyo akanunua basikeli. Mshahara ndio ule ule. Na tunasema huyu akili yake inamwezesha kabisa kuishi bila ya tatizo la namna yote. Sasa tunasema akili hiyo hiyo ikuwezeshe kutekeleza ibada hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kipindi kilichopita tulitoa mfano, tukasema yupo mmoja ya mtu aliyehiji kwa biashara ya kuchoma mishikaki. Anachoma mishikaki tu, hakuomba msaada kwa mtu yoyote, anachoma mishikaki tu. Kawekeza pato lake kutoka biashara ya kuchoma mishikaki mpaka kaenda hija. Manake hili jambo linawezekana, wala tusije na tafsiri ya kwamba uwezo uwe na mali kiasi cha kuitwa tajiri. Kwa hivyo haya ni mambo ya msingi tuliyataja siku ile, na tukasema kila haji anataka afanye maandalizi ya namna mbili. Maandalizi ya kwanza ni maandalizi ya kiroho. Afanye maandalizi ya kiroho kwa maana ajitayarishe kiroho kwa kujua maana hizi na zaidi ya hapa kwa namna tulivyozitaja. Ajue hija maana yake nini, ili anapoamua kwenda aende akijua anakwenda kwenye safari ya aina gani, aende akiwa na nidhamu ya namna gani, aende akiwa ajua anamwendea nani. Kama ni kuzuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ukifika kule we unakuwa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mgeni wa Mwenyezi Mungu hatudhani wala hatutaraji kumuona kafika kule muhuni, kafika kule na mavazi ya ovyo ovyo, kafika kule hana shughuli na huyo Mungu, kafika huko kazi yake ni maduka. Maana yake inawezekana huyu hakuelewa safari anayokusudia ni ipi, anayemkusudia ni nani, na nini anachotakiwa kukifanya akiwa kule. Kwa hivyo lazima awe na maandalizi ya kiroho leo, akijua ameazimia kufanya safari, awe mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Qur'ani, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Akianza na ile alhajju ashhuru maalumat, hija ni miezi maalum ya maandalizi. Lakini atakayepata fursa ya kwamba sasa amefaradhiwa na Mwenyezi Mungu, kawezesha na Mwenyezi Mungu kufanya ibada hiyo au kushiriki katika safari hiyo, akifika huko fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Fala rafatha, asifanye mambo ya ovyo ovyo, asifanye vitu vya kihuni, wala fusuqa, wala asifanye vitu vya ufasika, asifanye maasi, wala jidalan, wala asilete mizozo isiyokuwa na sababu katika kipindi chote atakachokuwa hija. Ni miiko anaandaa Mwenyezi Mungu kumfanya aelewe anayekusudia kwenda katika ziara hiyo, ajue kwamba nidhamu ya ziara hiyo ipo namna gani. Na tukasema miongoni mwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hili, anatuambia alhajjul mabruru laysa lahu jazaa illa aljanna, hija iliyofanyika sawa sawa ikakubaliwa haina malipo kwa aliyehiji isipokuwa ni kupata pepo. Haji anatakiwa alijue safari anayokwenda, anakwenda kutafuta tiketi ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio jambo jepesi. Kwa hivyo ni lazima achunge nidhamu na mipaka ya kutekeleza ibada hiyo, kwa sababu jambo analoliendea ni kubwa na zito, na litampa mafanikio ambayo kimaisha hakuna mafanikio makubwa kwa mwanadamu kama kupata mafanikio ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuwa na mafanikio ya majumba, magari, watoto, lakini vitu hivi bwana vinaweza kuwa sio rafiki kwako. Kama walivyosema wasemaji, mwanadamu ana vitu viwili katika maisha yake. Ana rafiki wa kweli na ana adui wa kweli. Kwa hivyo ni vizuri kila mwanadamu ajue rafiki yake wa kweli hasa ni nani. Akiwa mwanaume ajiulize rafiki yake wa kweli ni nani? Mwanawe, baba yake mzazi, au mkewe, au ongeza. Akiwa mwanamke vile vile afikirie rafiki yake wa kweli ni nani? Baba yake mzazi, mama yake, mwanawe, mumewe, au kila mtu afikirie vizuri. Lakini wanachuoni wanatuambia rafiki wa kweli ni yule ambaye unaye wakati wote, unaye wakati wa shida, unaye wakati wa raha, unaye ukiwa peke yako, unaye katika kila hali na hamwezi kuachana wakati wowote. Kwa hivyo ukiwatazama niliowataja, upo uwezekano wa kuachana nao hata hapa hapa duniani. Mnaweza mkapishana mkaachana, awe mumeo, awe mkeo, awe mwanao, awe baba yako. Kwa hivyo wanakosa sifa ya kuwa ni marafiki wa kweli. Mtume Muhammad anatuambia mwanadamu anapokufa na ikafikia hatua azikwe, kuna mambo matatu huwa yanaongozana naye, na ikifika mwishoni mwa kuingizwa kaburini, yako mambo mawili hurudi, jambo moja akabaki nalo pale. Sasa kama unataka kupima rafiki yako ya kweli ni nani, huyo ambaye hata umekufa bado na wewe, huyu sasa anaweza kuwa rafiki wa kweli. Mwanadamu anapokufa husindikizwa na jamaa zake, wakiwemo ndugu wake waume, humsindikiza na mali yake. Inawezekana alikuwa na magari na mazishi, maziko yako mbali, makaburi yako mbali, magari yake yakatumika. Wakishamfukia kaburini, jamaa zake, magari yake na vitu vyake vyote huwa vinaondoka, anabaki pale peke yake. Anachobakia nacho pale ni matendo yake aliyoyatenda katika maisha yake ya kila siku, ndiyo yatakayoendelea kuwa naye pale, ndiye yatakayofufuka naye siku ya Kiyama, ndiyo yatakayomtetea kwa mambo aliyoyafanya. Sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mazingira mazuri. Siku ya Kiyama ikifika, inawezekana tabia ya mwanadamu kiakili usahau baadhi ya vitu na nini. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo ikifika, yauma nakhtimu ala afwahihim, tutafunga midomo isitoe ile maelezo yoyote, kwa sababu kama Watanzania wanasema mdomo una kawaida ya kuchonga sana. Kwa hivyo yauma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim, na itusemeze ile mikono yao, watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, itatoa ushahidi miguu yao mambo waliyokuwa wakiyafanya katika maisha. Utaona matendo yako yako na wewe mpaka siku unafufuliwa. Wanachuoni wanasema kama unataka rafiki, huyu ndio rafiki mzuri sana. Kwa hivyo jitahidi kufanya amali njema zitakaoendelea kutoa msaada kwako hapa duniani, lakini zitaendelea kuwa na wewe hata baada ya kufa na kufufuliwa. Na adui wako wa kweli unaweza ukadhani ni mtu ambaye hamuelewani. Kwa watu wa vyama, labda mko vyama viwili tofauti, Watu wa michezo, labda mko timu mbili tofauti, lakini wanachuoni wanasema hao wote sio maadui zako, hao ni jamaa tu, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, mpende unayempenda mtu yoyote ukamfanya rafiki yako, lakini elewa iko siku moja mnaweza mkokosana na huyo huyo. Wabaghidh baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma, na mchukie mtu unavyotaka kumchukia, lakini pengine iko siku moja utamuhitaji akawa una rafiki yako mpenzi. Kwa hivyo katika maisha hakuna jambo la namna hiyo, lakini aada aduwika, adui wako mkubwa atakayekuangamiza, nafsaka allati baina jambaika, ni nafsi yako ambayo ipo kati ya maungo yako, kati ya pande zako mbili, mbavu zako na maumbile yako. Hiyo nafsi yako ndiyo adui yake, kwa sababu adui yako mkubwa. Kwa sababu gani? Inna nafsa la amaratu bisu, nafsi huamrisha zaidi kufanya mabaya, ambayo ile siku ya mwisho ile nafsi inaweza ikakuangamiza ikakutia motoni, kwa sababu haikukushauri vizuri. Kwa hivyo kama kuna maadui wakubwa wa wewe kudili nao, dili na nafsi yako, kwa sababu huyo ndio adui anaweza kukuingiza motoni, na huyo ukimweka sawa sawa atakufanya upate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima tufanye maandalizi ya kiroho ili tujifahamu vizuri, tujue vizuri safari yetu tunayokwenda nayo, na tuweze kutekeleza mambo yetu kwa namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwake tulisema kiroho, basi unakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatujui utarudi au hautarudi, ingawa kisafari 99% wanaokwenda hija huwa wana maana kwamba tutakwenda tutarudi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hujui. Na kwa sababu hija haikuanza leo, hija ilianza watu wanasafiri kwa miguu kutoka Kigoma mpaka Kilwa, wapande jahazi kutoka Kilwa mpaka Saudia, kisha waanze kutembea na punda na ngamia mpaka wafike Maka. Safari ilikuwa inawachukua miezi 6 mpaka miezi 7. Kwa hivyo mtu akiaga na kwenda hija anafanya hivi, jamani, buriani, kurudi ni majaliwa. Leo watu wanakwenda hija kwa masaa 3 masaa 4 ameshafika kule, lakini safari ndiyo safari. Madhali unasafiri, basi huko nyuma usiache. Watanzania nasema usiache mbambamba. Usiache mbambamba hivi, umekosana na huyu, umekosana na huyu, kisa unakwenda hija. Umemtambia huyu, umemtambia huyu, kisa unakwenda hija. Hapana, tengeneza nafsi yako vizuri, watake radhi kila ambao unaamini umewakosea, wasamehe kila ambao unaamini wamekukosea wewe. Haya ni maandalizi ya kiroho, kwa sababu wewe unamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usende ukenda huko nongwa ya mtu huku ikakukwaza usipate yale yaliyokusudiwa katika ibada ya hija. Mlipe deni lake kila anayekudai, na ikiwezekana mkumbushe unayemdai akulipe deni lako. Ikiwezekana msamehe. Tulipozungumza jambo hili kipindi kilichopita, yuko mmoja alisema, Shehe, mimi na hela zangu kwa mtu ndo nazitegemea kwa kwenda hija, ndo nimsamehe tena? Hatusemi usamehe, lakini usiondoke na kinyongo. Usiondoke na kinyongo juu ya jambo hilo. Na ukienda huko usihe, nimepata fursa sasa, niko kwenye Kaaba, nimsomee madua ataipata fresh. Kaaba watu hawaombeani mabaya. Kaaba watu wanaombeana kheri. Hata adui yako kamuombee kheri. Ukimwombea kheri akiwa mtu mzuri, hawezi kukufanyia jambo hilo tena. Hii ni hadithi ya bwana mmoja, shekhe mmoja alikuwa akisifika sana kwa kurejesha vitu vya watu, hasa vilivyopotea. Kila mtu aliyepoteza kitu chake huwa alikwenda kwake, shekhe, nimeibiwa mbuzi, nimeibiwa mbuzi. Basi atarudi bwana, atarudi. Basi mwenyewe anafanya dua zake, aloiba mbuzi anakuja naye. Kama alishamchinja anakuja hata na ngozi. Jamani, mimi nilikuwa mzuri, nilikuwa na njaa, na mwizi wako huyo hapa, adai neni vizuri. Basi ikenda siku moja akaibiwa yeye huyo msoma dua.
Watu wakasema watu wa mji huu wana balaa, wanamuibia shehe huyu, hawa watakuwa wageni hawa, hawamjui. Wakaona hebu tumuulize mwenyewe, maana nasikia umeibiwa. Ambia kweli nimeibiwa. Sasa utafanyaje? Akamwambia niloibiwa mimi. Ninyi huwa mnalazimika kuniambia mlivyoibiwa, si mnahitaji msaada kutoka kwangu? Mimi sitaki msaada kutoka kwenu. Sasa niwaambie ya nini? Shehe, tulikuwa tunataka kujua tu. Sema basi ngoja niombe dua na nyie msikie, ile msije mkaona mbona shehe dua yako kumbe wewe unajisomeaga nzuri zaidi kuliko zile za kwetu. Akainua mikono juu akasema, nakuomba Mwenyezi Mungu, alioniibia naamini amefurahi. Ninakuomba Mwenyezi Mungu na kiyama mfurahishe tena kama alivyofurahi leo. Wakati huo ananiibia amefurahi sana, kapata kutoka kwangu. Mwenyezi Mungu ninakuomba kwa fadhila zako na kwa uwezo wako, na kiyama mtu huyu mfurahishe tena, aone raha kama alivyoona raha leo. Jamani, hiyo ndio dua yangu kwa wizi niliyofanyiwa. Watu wakaona ndio dua, wakaondoka, lakini magenge magenge. Sasa ndio dua gani hiyo? Ndio dua gani? Yaani mwizi tena ni kama vile wanaongeza na maneno yao. Mtu kwa kuibia simu umwambie bwana na chaja hii hapa, itakuwaje? Eti Mungu amfurahi. Sasa ile ukafurahi na kiyama afurahi. Wakenda wanazozana, mwisho wake wakaona pana, hebu turudi kwa shekhe tumuulize, bwana ile dua kweli dua gani tena ile? Mtu kaiba leo kafurahi na kiyama afurahi tena, au akaibe na kule au kule aongezewe thawabu na nini? Walipomuuliza shekhe akawaambia hivi hivi, ikifika kiyama yupo atakayepata pepo ya Mwenyezi Mungu na yeye kafanya maasi? Haiwezekani. Yupo atakayepata radhi ya Mwenyezi Mungu na hali anamuudhi? Haiwezekani. Akasema basi dua niliyomuombea huyu kaiba hapa, naamini mjinga kupita kiasi, hajui ile waliolifanya kiyama litamwangamiza. Lakini kwa sababu ni mjinga, mimi namhurumia, namuomba Mungu ambadilishe tabia hiyo, sababu akienda na tabia hiyo atafikia motoni. Ili na kiyama afurahi, abadilike awe mtu mzuri, ili kiyama awe mtu mzuri. Baada ya muda wakabaini kuna mtu mmoja kajitolea, kila siku yuko nyumbani kwa shekhe, anafagia pale nje, anang'oa majani, anauliza kama kuna kazi apewe, kama hakuna kazi anaondoka. Wakenda kumwambia shekhe, umeajiri mtu siku hizi? Ambia mimi nimwajiri nani? Watu wakaanza, au ndio yule alomuibia, au ndio yule alomuibia shekhe, au ndio yule alokuibia? Akasema mimi sijui, kwani alipokuwa naiba tulikuwa pamoja? Mimi ndio dua tu. Sasa kama ndio yeye, kama mimi sijui kwa kweli. Umeelewa vizuri? Lakini watu wataalamu wakasema yule alomuibia shekhe ndiye yule akageuka kuwa mfanyakazi nyumbani kwa shekhe kwa kutaka radhi zake na kumuomba msamaha, ili kiyama afufuliwe akiwa na furaha tena kama alipopata furaha siku alipoiba. Kwa hivyo tutengeneze nafsi zetu, tutengeneze nafsi zetu, tusiondoke na kinyongo, wala tusione tumefika fursa ya kuwa Maka tukawaombea watu madua mabaya kisa walitokosea. Hapana, tuwaombee dua njema, na hasa kina mama. Kwa nini kina mama hasa? Kina mama nyie mara nyingi mnakuwa na nongwa za ukewenza. Msifike huko tena, haya Mwenyezi Mungu, haya tena mpeperushe, niachie nyumba na muombe kheri mke mwenzio, muelewane, awe mwema, ili mumfanye mume wenu awe mtulivu. Mume wenu akiwa katulia, ninyi nyote mtaenjoy maisha ya ndoa yenu, na mume wenu akiwa akili zake haziko sawa, ninyi nyote mtapata tabu. Kwa hivyo msende kule mkaombeana dua mbaya za ukewenza. Hapana, kila mtu ambaye yeye ni mke bandani ya wake zaidi ya mmoja, basi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri kwake na kwa mke mwenzie na kwa mumewe, ili maisha yaende mazuri. Haya ni maandalizi ya kiroho ambayo yanatakiwa ayafanye kila mmoja wetu kabla hajaondoka katika safari hii. Na tukasema yule ambaye ana uwezo akafa hakuhiji, huyu anaondoka na deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama inawezekana warithi wake wamfanyie jambo hilo, kuziba deni hilo, vinginevyo anaweza kupata mapokeo mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alipuuza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hapa alipokuwa hai. Kwa hivyo ni muhimu kila mmoja wetu akazingatia jambo hilo. Lakini jambo lingine tulisema kila mmoja wetu afanye maandalizi ya kimwili, maandalizi ya kimwili, kwa sababu ibada ya hija inategemea sana afya yako. Kufanya tawafu ni kutumia afya, kutembea Safa na Marwa ni kutumia afya, kutembea Mina Jamarati ni kutumia afya, kukaa katikati ya msongamano mkubwa wa watu ni afya. Kwa hivyo tunahitaji sana afya yako iwe njema. Miongoni mwa maandalizi ya afya, fanya check up ya afya yako leo, ili kama lipo tatizo lishughulikie mapema, kwa sababu mahali tunapokwenda inawezekana kuna watu maisha yao hawajawahi kusafiri, anasafiri kwa sababu ya hija. Kwa hivyo anakuwa ni mara ya kwanza anatoka nje ya mazingira aliyoyazoea, anakwenda kutukana na joto kali, anakutana na watu wengi kwa wakati mmoja, anakutana na lazima ya kufanya ibada za kutembea. Kama wanavyosema Safa na Marwa ni sawasawa na kutembea kilomita 3.5. Safa na Marwa ni sawasawa na kutembea kilomita 3.5. Ukienda mara saba Safa na Marwa ni sawasawa umetoka Kariakoo mpaka Ubungo. Sasa nani hapa huwa anatembea kutoka kituo mpaka kituo? Kwa hivyo ghafla ukiambiwa nenda mpaka Ubungo, ukimaliza chukua hapo kitu rudi Kariakoo, nafikiri unauza ukalani. Hapo tunasema maandalizi ya kiroho lazima yafanyike, usije kuwa unatakiwa kufanyika ibada huku unanungunika, ibada hii tena Mungu ndo komesha. Sasa ndio nini? Jiandae kiroho, kwa sababu hayo ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Ibada ya hija inahusisha sana kutembea kwa miguu. Kwa hivyo ni vizuri sana tukawa tuna hakika ya afya zetu, ili mradi zitusaidie katika kutekeleza ibada hiyo kwa namna nzuri inayofaa. Kwa sababu gani? Ukishindwa kufanya ibada kwa sababu ya afya mbaya, utateseka. Utateseka kwa kitu kimoja. Sote tutakaosafiri tunasafiri kama mahujaji. Nyumbani kwetu sisi sote kutakuwa nyumba hii, hoteli tutakayofikia. Ikifika wakati wa kufanya ibada, wote tunatoka. Wewe si ndio mgonjwa? Si itabidi ubaki? Ukibaki peke yako kwa tabia ya ugonjwa, utaona ndo amenitelekeza sasa. Wale wote wamekuja kufanya ibada. Utaanza kupata ugonjwa wa sonono, kisha wananitelekeza. Utaona na mimi nakwenda kubaki peke yangu siwezi. Unaamua kujikaza utoke. Unateseka kwa afya yako kwa jambo lile linalofanyika. Kwa hivyo punguza uzito wako vizuri leo, ili mradi ibada hiyo isikusumbue katika kipindi kitakachokuja inshallah. Haya ni mfano wa mambo tuliyoyazungumza kipindi kilichopita.